Mwanamke nani Choko, huyu mwanamke alikuja hapa TikTok akasema ako na recording akiwa anaongea na my ex husband.
Me telling you that the issue about your kid was done to work. Nikakwambia done, my dear.
Mm.
Today was the day for her to bring that recording.
The crooks arrested, your kids are at the station, Central Police.
Mm.
Unakumbuka alikuja hapa akasema hivyo?
Then you came and told me my bastard husband
Yeah, akasema
Leo ndio angeleta hiyo recording.
behind bars two.
This was a really good day.
Behind bars two, the bastard husband.
Yeah?
Okay? I am tired ish.
ni Lady J, si at least ulikuwa na wanaume wawili, wangapi? Wawili, baba watoto wako wawili na huu mmoja.
Na another one I live in.
Yaani wewe unapendwa, unapigwa vizuri smart kende.
Exactly. Koma.
Hey, inaumaga watu. Hey, we ni ule mboro protector.
Choko koma.
Yes.
Mimi ni team Mboro Protector.
Ni wewe.
Ulisikia alitutaja hapo.
Yeah, message.
Tena wote hata vizu si amesema una protect hadi nani?
Lisi ya Mboro Protectors. Richards anacheka.
Kichwa pomblo. Na huyo kichwa pomblo pia ni wako. Yaani kote kote mwenye akili mwenye na akili wote changanya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Any WhatsApp messages that you have with me, nimekupea hiyo opportunity.
No, umesema uko na mengi juu yangu.
I have all my records clear and clean.
Peupe, weka.
So umesema uko na WhatsApp, good girl, bring it on.
WhatsApp gani?
Bring the WhatsApps.
WhatsApp gani?
Let her Don't just yap.
I have said you communicated with me through WhatsApp.
Mimi, I'm not dealing with yappers anymore.
You were stranded in New York, Nyako.
Nina deal na evidence.
You were stranded, Omera.
No more cheap talk. Evidence is what I work with. Tumeelewana? Hivyo ndo vile itakuwa.
And I know your followers. Mpaka huyo Zubeida anajua, Mama Makena, all those people, they know.
Hebu let me put my beautiful picture back here.
Maggie Thatcher, umeenda chai. Tell your boss to bring hizo zenye ako nazo zenye anataka kutoa.
Huyu mwanamke alikuwanga ananisifu kwa Facebook. Hebu niwaekee sifa ingine alikuwa ananipatia.
Mpaka mama nilimnyang'anya shamba alete saizi.
Hey.
Ala? Aache vitisho baridi.
Hey.
Someone cannot even leave US na anatisha watu left, right and center.
Muone vile alikuwa ananisifu.
Unatishia nani? We mwenyewe hata Amerika huwezi kutoka, umekwama, una pepa. Bwana umemchukua ukamrusha kwa kichaka. Unatishia nani we mwanamke?
Huyo mwenye mnamuona siku hizi eti anajifanya eti ananichukia, na sikuwahi mfanyia chochote.
Ha? Na sura kama makaa, unatishia nani wewe?
There was nothing I ever did to this woman at all.
Jamani, I don't hate you.
Nothing.
It is your behavior that is following you.
She just became hateful
Kenye kinakufuata ni tabia zako mbovu. Na hiyo nyota yako ya mavi ndio inakufuata mwanamke.
at all.
Ala? Jana nilikuweka kwa place pako when you were, ulikuwa unaanika rafiki yangu, ati rafiki yangu alikubuli wapi?
Na hakuna kitu nilimfanyia.
So I put you in your place, woman.
Wacha nikuwe na chuki ya huyu mwanamke.
Ala? Sura yake ni blue blue. Oh my God.
Na hakuna kitu nilikuwa nimemfanyia.
Eh? Sura blue blue.
Kama mi ni mbaya, why were you asking me for help?
In fact, anakaa navy blue.
Why were you asking me to get your husband arrested?
Mnamwona? Anakaa navy blue.
Why? If I'm a bad woman, Jacqueline.
You have said very clearly that that husband of mine is abnormal.
Why were you asking me to help you get your husband arrested?
In the same breath unasema tena ako Canada. Aliendaje Canada kama ako abnormal?
If I was a bad woman, why were you going to buy a beware to talk the way you're talking like?
You are a horrible woman. You are not just a bad woman. You are a filthy, horrible woman.
Eh?
Oh, by the way, LJ buru hapo na Kiswahili amesema kichwa yake pomblo na amefikaje Canada?
Yeah,
Ni Canada hata ajui penye yako, si yako US.
babake ajui penye baba Cindy yuko.
Unaona hapo Mildred Owiso vile alikuwa anaongea?
Baba Kandi yuko US, ako America.
Eh?
You know? And he even has a green card in America.
Unamuona the bully.
Huyu mama haezi hata toka Kenya.
The bully that went to
I mean, US, haezi hata toka aende Kenya.
kushikana mikono na mwanaume mwenye alibaka mtoto.
Huyo baba Cindy anaweza enda Kenya. You understand?
And people tried to tell her to stop.
He's in America, not Canada.
She was not stopping. Ati was not stopping.
And he sends his children money, anatumianga watoto wake hao wasichana wake wawili, anawatumia mpaka mihela.
Even here, Jacqueline Ombewa was telling her to stop.
Huyo ni mtu mwenye kichwa yake mbaya.
And she was not stopping.
This woman is just stupid.
Yes, Paula, chuki for nothing. Hata huyu Ati Owiso, chuki for nothing.
Hakuna chuki for nothing. You're a pathetic human being. You're a horrible, nasty human being, planning the death of other people.
Chuki
Shame on you.
from nowhere.
Mara anaenda kwa waganga anataka kuua huyu mtu.
Like, if you want to know these women are hateful, that's it.
Anaenda kwa mganga anatafuta sijui mjambazi anataka kuua huyu.
Ati alafu oh, huyo Owiso anachukua mapost zenye alikuwa amepost za kunibully nazo ndiye analeta ati evidence.
You're a horrible person. Don't for a moment sit down and think you're good.
Mjinga.
You're a nasty human being. You need to change, Diana.
You wonder if they are okay.
You need to change.
Eh?
Allah, mi siwezi kukupenda.
Mimi I said nilideclare hapa TikTok kitambo, the one person I will never like ni Kapunye.
Oh, Lydia Acha nikublock uye. You only seven followers na una waste nini yako sudo.
Never, never mimi.
Don't do that to yourself. Don't waste your nini.
Una block wenye wanakuambia ukweli.
Usi waste sudo yako.
Wenye wanakuambia ukweli unawa block kwenda huko.
Ninajua leo jioni nitakuwa nimeletewa picha za huyo bwana yake mwenye huwa anatoanga makende kwa soko. Nitawaletea.
Leta picha huyo bwana utoa makende.
Nitawawekea hapa muone. She's married to a madman, by the way.
Leta picha zake hala.
Ako married to a madman. Si uongo.
Leta.
It's the truth.
Bring the pictures hala.
Huyo mtu hayuko sawa kiakili.
Aha. Kama wewe.
Hata kama yuko sawa kiakili, si ni mme wako, si mme wa mtu.
Exactly.
Hata kama hana akili ni wa kwako wewe, hujamuibia mtu, na kama ni huyo huyo umeza na yeye, shida iko wapi?
Hapo sasa. Hapo sasa, hapo sasa.
Kwani kesho? Kwani kesho?
Lakini Goli huyu anasema maneno za upuzi, anasema venye oh ako na sijui kwa nini Jack ako na chuki na mimi.
The day at all. The day when you called for rescue of your kids, this is what happened.
No, mimi sina chuki na wewe. You're just a nasty human being.
And I did. I did.
That is all.
Yes, uko na mwanamume mwenye anakupiga kende vizuri, shida iko wapi?
You're just a nasty human being. Ala, hapo sasa.
Guy, nasema nini? Guy, poleni guys. We
Kwani anamtaka?
Your bastard husband behind bars.
Thank you. Joy J Jim. Pengine alisikia huyo bwana mwenye niko naye huyo mwenda ako na kitu kidogo kwa mkono yake.
Was this not you? Ama ilikuwa ni nani? Am I am the one who is mad sasa?
Sasa anamtaka, hana lolote.
Mm?
Ye ilibidi ye mwenyewe ndiye anunue shamba ili azike bwana.
Si ni wewe?
Bwana alikuwa with nothing. Huyo Emmanuel alikuwa with nothing. She had to buy a farm. Huyu Diana ndiye alinunua.
Ulikuwa unaita bwana yako bastard kwa nini, Jacqueline?
Huh?
Kama sio bastard.
Okay.
Mm? Is this not you?
So what if I called him a bastard? Ulisema huyu mwanamke nani Choko?
This is me telling you that the issue about your kid was done.
Huyu mwanamke alikuja hapa TikTok akasema ako na recording akiwa anaongea na my ex-husband.
Mtoto wako. Nikakwambia, done, my dear. The crooks arrested, your kids are at the station, Central Police.
Today was the day for her to bring that recording. Unakumbuka alikuja hapa akasema hivyo?
Then you came and told me my bastard husband
Ya, akasema hivi.
Leo ndio angeleta hiyo recording.
behind bars too.
This was a really good day.
Behind bars too, the bastard husband.
Yeah?
Okay? I am tired ish.
Ni Lady J, si at least ulikuwa na wanaume wawili, wangapi? Wawili, baba watoto wako wawili na huu mmoja.
Na another one living.
Yaani wewe unapendwa, unapigwa vizuri, smart kende.
Exactly. Koma.
Hey, inaumaga watu. Hey, we ni ule mboro protector.
Choko koma.
Yes.
Mimi ni team Mboro Protector.
Ni wewe.
Ulisikia alitutaja hapo.
Bwana alikuambia message.
Tena wote hata vizu si amesema una protect hadi nani?
List ya Mboro Protectors. Lily Richards anacheka.
Kichwa pomblo. Na huyo huyo kichwa pomblo pia ni wako. Yaani kote kote, mwenye akili, mwenye na akili, wote changanya. Very good. Kwani kesho.
Lily Richards anakuambia ukome. Imagine Choko. Imagine sisi.
Guy, Lily Richard, I'm sorry guy.
Oh no, it's okay.
Sijameza dawa hata mimi.
Kapunye anatamani hata mtu anuse nuse hiyo nini putuasi yake, unaona?
Is this not you?
Kapunye anatamani tu apate tu mtu anamnusa nusa kidogo, unaona? Si hata kumgusa, borako tu mtu amnuse nuse aseme Jaber kimia.
You are a liar. Every freaking day you lie.
Hakuna hata mtu anamuomba.
You say that you person. Okay?
Hakuna hata mtu anamuomba.
I'm a person that is not good.
Anambia Jaber kimia.
And why were you thanking me on this day for a lovely afternoon?
Nipatie yawa. Unajua Wajaluo, wanaume Wajaluo wanga venye wanakuseduce.
I want you to tell me kwa nini ulikuwa unanithank for a lovely afternoon hapa, wacha nikuwekee screenshot.
Anakwambia ani mia. Ani gino ok sabun. Mura choko gino ok sabun mia yawa Jaber.
Okrum.
Mia.
Lily Richards anasema she is the Mboro police oteke
Yeah, she's the Mboro police. I'm telling you.
Let me put it for you so you can see if I'm a bad person.
Aworo. Official Rose.
Kwanza wacha
Rose Kinga pia yuko hapa.
LJ, wewe uko nao, wewe uko nao kote kote, unaona?
Oh my God.
Kicha pomblo na huyu straightforward.
Yeah. Yeah.
LJ, wewe hujawahi enda kwa mganga upate nyota ya mume, wewe uko nayo.
Yeah. Sijawahi? Ah, sijawahi.
yeah, tell me.
Ati mwanamke anatumana madawa mpaka wapi?
Why were you thanking me here?
Na DHL bana.
Unani hapana ni ati inatumwa US na DHL, borako tu apate mume anamwangalia.
Inapelekwa na DHL.
Yawa!
Tell me.
Choco, you know that thing made me realize that indeed I am a lucky woman.
Juu ya hizo vitu anashare
Pengine mtu ameniwacha niweke hiyo picha.
ama imeripotiwa.
So huyu mwanamke ni kama mtu ameripot. Sasa huyu mwanamke yani hata mwanaume ya kunusanusa kunusa tu hiyo putuasi yake hakuna.
Queen jiuduondi, jiuduondi jibiro ka.
Wemonda kel picha ni the screenshot that I took. Ngoja ngoja, kuna picha yenye nataka ni nini nilete hapa kwa screen kwa sababu Guy Fafa, Guy Fafa Kapunye. Ngoja ngoja nilete hiyo screenshot, ngojeni kidogo. Mimi leo ndio niliwaambianga huyu mwanamke ni nyeusi t t t, yani nyeusi ile hii TikTok, hii filter ya TikTok I swear inafaa itolewe. Wacha nilete hiyo picha muone wenye wako kwa hiyo live yake. I swear to God. Ah, picha imefika. I hope itaonekana kwa screen. Hebu wacha niweke hiyo picha.
Mimi hamtanidanganya vile niko mtu mkubwa. Mi najua Kapunye ni mtu mweupe.
Haionekani. Haionekani, haionekani.
Nini crop it.
Ngoja, I have to ngoja nitume tena. No, I should not crop it.
Crop it.
Kuicrop ndio imeleta shida. Kuicrop ndio imeleta shida. So I need to take it back to uncropped. Yeah? Ngoja kidogo. Wacha nirudishe to uncropped. Kuicropped ndio in reverse. Wacha nirudi kwa revert. Revert to original. Kapunye, I sent you money while in New York City. You were stranded. Those ladies threw you out. When I sent you money was after you had finished the conference. Hukuwa na place pa kwenda. Haya guys, huyo ndio Diana Rose. Guys, yani mimi I swear to God siwezi onyesha hii picha. Kama mi ningekuwa Diana Rose singeonyesha hii picha. Hebu oneni, mnaona Kapunye hapa haiwezi tosha hata kwa kamera, mnamuona? Alafu hebu angaliani hiyo color. Guy, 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 guy. Guys, tuanze petition. TikTok filters zitolewe. Filters za TikTok zitolewe with immediate effect because that is Kapunye. That is Kapunye, guys. I'm not even joking. Unaona? First of all, haiwezi toshea kamera. She's too big for the camera. Sasa lazima nusu ya mwili yake aache nje. Alafu this is me here. I normally tell you, Diana, I met that woman. Yeye ni yani ako na ile dark skin ile I don't even know. Yeye ile inakaa Sudanese. That is her color. So the woman you are seeing on TikTok, that is not Kapunye. Mimi I'm chocolate brown. Mimi ndio huyu mwanamke wa pili from this other side. I'm tall, I'm slim. Hata saizi ukiniangalia utajua I have gained weight. I still look slim because of my height. Unaona? And I'm dark brown. Kapunye, this is you. Maa, machalo mibuogo godo jotuoni. This is you. Oh my God, let me stop. Let me now focus on what Kapunye was trying to say. Kapunye, wacha nitoe hii picha.
Nasikia ako back. Nasikia ako back.
Ako back. Sawa sawa. Wacha ni zoom. Wacha ni zoom. Ah, guys, let's zoom. Let's zoom Punyi as we talk. So Punyi, there is something you kept saying. In fact, kama amerudi mumulizeni, she kept saying ya kwamba I was asking her for deni in what? In March, in May.
Dam, dam.
Ndio huyu amerudi. Ndio huyu amerudi.
Eh?
Haya.
Niko sure alikuwa hapo sasa na nini?
Ndio huyu amerudi.
Ehe. Oye, pole sana. Huko ndio ulianguka.
Haya.
Tena iko karibu wakati wetu wa ongea juu ya kesi ya nani. Almost time for that. Poleni guys, hebu tapuru kidogo, maybe I should only be here for like maybe dakika ngapi hivi.
Aha. Haya, ni kama
Nimaliza, hata nilikuwa karibu kumaliza.
okay, maliza, tunangoja, maliza. Meanwhile, as you finished, Punyi, as you finish, tell us hiyo pesa ulikuwa unanirudishia, ulikuwa unanirudishia pesa ya nini?
Tapuru, tapuru, tap, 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 tap the screen.
Hiyo yenye nimebando nikabando nikabando ilikuwa pesa ya nini?
Tap, tap the screen, guys. Tap it. Tap, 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 tap it.
Ah? Ilikuwa pesa ya nini?
Watu wenye walikuwa wamesha, kuna watu walisharukia kusema ni hao ndio wameangusha account ama.
Pesa ya New York City.
Pesa ya New York City.
Wako wapi wale wa nini wa kuangusha account?
Ah, kanyaga, ngoja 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 tu tusikie anasema nini.
Walishaenda kusema ni hao ndio wameangusha account ama nini?
We don't care about the account dropping.
Eh?
Focus.
Walishakimbia kusema hao ndio wameangusha account
Nani anaangusha akaunti yako we mwanamke mwendazimu?
ama?
Tuangushe account na bado tunataka kuona vitu zenye ana expose aje yao.
We like the circus. Tunataka ukweli, tunataka circus. Sasa tunaangusha account for what? Jamani. Focus, hala.
Oh, mumejipata huko?
Mm?
Woi, poleni sana. Magitacha, wacha nikupandishe.
Tumejipata kwake. At least mmemuona sura.
Magi, umejipata kwa Konki Master.
Imeanguka sijui wapi.
Oh, nini?
At least mmeona sura yake venye iko.
TikTok ilikuwa imeangusha account yangu kwa sababu ya visibility.
Mm?
Unajua ukitoka ya green screen, ukitoka unaenda hiyo blurring and everything. So hiyo ndio walikuwa nasema is the reason. So nika appeal.
Choko, Choko, umesikia kitu amesema? Choko.
Waka restore immediately.
Wada.
Because of visibility.
Visibility.
Kuwa careful na kuchange change na kukuja 'cause hawataki hiyo story ya mimi kubeba simu kuscrollisha hiyo. Unaona vile nilikuwa na scrollisha hizo messages zake na nini.
Eh, eh.
Pseudo yake inaitwa Georgina Ray. Block hiyo pseudo mkiiona.
Sudo yangu ati inaitwa nini?
Mkiona hiyo pseudo ya Jacqueline inaitwa Georgina Ray, block
Georgina Ray.
Ebu go come, ngoja ngoja.
immediately.
I have many pseudos.
Haraka. I think I have only one screenshot ya kutuma hapa yake, alafu we can now go to other things.
Mm? I have many pseudos. Niko na pseudo mingi, wacha nitafute pseudo ingine.
Sikuwa nini, in fact hiyo ndio mlipata nikitaka kwenda.
Ah? Mimi niko na chungu mzima ya pseudo. Mi si kama wewe wenye unakuja mpaka unaniongelesha na pseudo kwa live yangu. Ukienda kwako unasema I don't have any pseudos. I don't use pseudos.
I will love you today, tomorrow.
Ala.
Ile ingine inatoka kwa free.
Lady J, sudako inaitwa Georgina.
Eh, kuna yeah. Yeah, niko na pseudo inaitwa Georgina Ray. Block! Haraka nilete ingine.
Hiyo inatoka tarehe 2.
Mi niko hata na pseudo ya jina ya
Hawezi akakupata hauko.
These messages with this woman, naona vile alikuwa ananiita mama.
Mkikuyu. Mi niko hata na pseudo ya jina ya Mkikuyu mpaka picha ya Mkikuyu.
Hey, hey. I got your new mom. I got
Last
Inaishwanga bwana, urafiki inaishanga.
Last one.
Aha.
Wabloki haraka nilete ingine ala.
Ah.
Mm? Heshimu filters hapo sasa.
Hebu ngojeni niwaekee ya mwisho.
Imagine hii.
I hope umeiweka private. Unajua ukiweka private hawakupati.
Imagine hii. Yeah, iko private.
This is life.
Imagine hii picha versus ile picha ya Facebook yenye haina filter.
Hiyo ni life na hivyo ndio vile iko.
Imagine this one.
Naogopanga hao wenye wanakuja kuniambia long time boss.
TikTok should just remove filters. Huh? China slap.
And I'm not comfortable with those people.
Thailand, Lasty, Thailand, Tamu.
Acheni niwaekee ya mwisho na nimemchallenge na madelulu wake
Kigunzi, I love you back.
wakuje waseme
Hebu nikaunde pseudo inaitwa pseudo ya Lady J.
what they need.
Niko na masudo. I have to have them. They're around 7 or 8. Pseudo lazima.
Yeah, so unaona hiyo activity ya kutoka, unaona vile nimetoka Magi, Margaret.
Haya.
Hmm?
Unaona vile screen yangu ilikuwa inatoka nikienda kuleta picha.
Aibu kwake kabisa.
Yes.
Hiyo ndo TikTok haitaki.
Tunangoja picha. Yeah.
Hebu
Mm.
Hebu una manini ifike.
someni message.
Haya, someni message.
Soma message ya beshte yako, ndio huyo beshte yako, ndio siku hizi ananichukia, ndio hiyo beshte yako message.
Nakuchukia. We ni shetani bwana. Hello Diana, hope you're fine and well with your lovely babies.
Hope you're fine and well with your lovely baby.
What time should I show up at the front door so as to head out with you on your missions?
Should I show up at your front so as to head out with you on your mission?
I've got the entire day to literally follow your footsteps, dear.
They literally follow your footsteps.
So just tell me where you are.
Hey, follow footsteps. Chekesha.
Yeah. May I also have your number, please? Thanks, and see you tomorrow.
From what time?
So this one, this was me showing up.
May I also have your number, please?
This is the time nilienda nikamu interview. Mnaona? September 20th, 2015.
Hey, Ombewa.
Diana, this is the time I met you for the
So tell me guys.
Na wewe kumbe wewe ni role model ya Ombewa.
first time. Eh.
Yes, I'm telling you, this one nilikuwa role model wake a lot from me. She was literally following me everywhere. Every group started, every
Uh-huh. Okay.
kila mahali.
Yes.
Yes, Punyi, yes.
Everywhere.
Uh-huh. Yeah.
So unajua mimi siku hizi hata nikimwonanga akiwa ako very toxic and hateful, I'm like, this is sad.
Uh-huh. Uh-huh.
Unaona?
Yes, very sad.
Ninashangaa like at what point did she become this vile? Unaona?
Uh-huh.
Well, she basically started getting close around year 2015.
Yes.
2015, Maggie, I know you're here.
Unaona?
2015 is the time I met Diana. 20th September, 21st September is the time I met Diana.
Abigail ananiambia mimi sikushikanisha. Eti alikuwa ananichukia, sikuwa nashikanisha.
Okay? That is when I met her.
Yeah, it is true, sikuwa nashikanisha.
No, I think she envies you.
Oh, really?
The other way round.
Oh my God.
But hii ni envy gani?
Maggie, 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 you can lie.
Hii, this is dangerous envy, guys. This envy yenye inaweza fanya mnaweza kukua mnachizika hivyo like
Maggie, you can lie. Maggie, you can lie. I think she envies
it's not good.
Yako na the entire day ya kufuata footsteps.
you.
Yeah, imagine alikuwa na the entire day ya kufuata
Labs, imagine that you think she envies you. Guy. Mm-hmm.
my footsteps.
Mm-hmm.
Yeah, she did want connections to me. Yeah, true, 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 she did.
What connections, sweetie?
She wanted connections.
What connections?
A lot of them.
Uh-huh. Imagine hapa huyu mwanamke alisemanga ya kwamba alini rescue. This one she's literally confirming that everything that I've been talking about.
So huyu ndo mtu mwenye siku hizi ako na chuki na kukuja uongo hapa kila saa.
Guys, oh, I'm just adding wenye wako kwa guest.
Like unashangaa like when did this woman become this vile?
Uongo gani?
Unajua mimi hiyo ndo kitu mimi huwa nashangaa.
Punyi, uongo gani nimewahi sema juu yako?
Like uli from
Uliniibia do. We mwenyewe umekuja leo ukaconfirm, yes, nilibia Lady J do.
what point did she become, sorry, hivi vile?
Nilikutumia pesa New York. We mwenyewe umekuja hapa ukaconfirm, yes, Lady J alinitumia do.
Yes.
Ile pesa unajaribu kunirudishia in May, hiyo ni pesa nilikutumia in March of 2016.
Na hivyo ndo vile she learned from me and that is how she started being talking on about issues of women. Wivu ni kitu mbaya sana, guys.
Okay? Wivu gani?
Wivu ni mbaya.
Yawa. Oh my God.
Wivu ni mbaya sana.
Uh-huh. Oh my God.
Ni mbaya sana kabisa.
Oh. Mm-hmm.
Nikuulize LJ, hii yenye ulikuwa unataka kwenda kumu-interview ukasema you've got her time.
This is when I wanted to interview her.
So
This is the day I
Yeah.
this I'm
yeah.
Amescrollisha juu ama amekwama hapo tu?
Amekwama, hizi scroll.
yeye pia alete evidence zake alafu tuende nalo.
Mwambieni aonyeshe the next page, guys.
This time atoke watu wa, we are not gonna talk with what I said. We are talking based on facts.
No, mtu kama uko na suda yenye
Hapa tunafanya tuna facts hizo tu.
umind blokiwe, mwambieni ajaribu kufanya nini?
Yeah. We are gonna work with facts.
Aonyeshe the next page. Kama if you have a pseudo that you don't mind being blocked, mwambieni onyesha the next page.
Hiyo tu.
Amesema uonyeshe the next page.
Kama huna hizo facts, there's no need.
Yeah? Mwandikieni hapo, mwambie amesema uonyeshe the next page.
No need.
Ha? Hebu acha nione kama mtu atanini ataandika.
Amesema imebaki na dakika ngapi?
Amesema
Afunge live.
hapana, go to the next page. Thank you, Madi.
I wanted to talk about nini.
Thank you. Ameblokiwa, amemutiwa. Amemutiwa.
Kuna mtu ako hapa, kuna mtu ako hapa Lady J.
Eh, wako hapa.
Kuna mtu ako hapa.
Hata Diana mwenyewe yuko hapa.
I think that's beautiful.
Kuna mtu ako hapa hivi anasikia kenye tunasema.
They're all here. Yeah.
All the pages that she has. Jacqueline, bring all the pages you have.
Bring the next page, Omera. Bring the next page.
Wapi by the way, amefungua?
Si bado ako online.
Bring the next page, ala.
Hata nafikiria vile nilidropiwa, I think she may have started saying at yeye ndio. Yeye ndiye amefanya nini.
Mimi niangushe live yako na unamwaga chai yangu. Ala. I want chai bwana.
Kuna chai ingine nimepatiwa hapa and it's very disturbing.
Ala.
Na hujaongea kuhusu kuanguka kwa live ati wewe ndio umeangusha ama nini?
Mi sijaongea. Mi nimesema tu pengine amekuwa reported. That's all I said.
Ni cha Nadi.
Jamani.
Yeah, there are some things that I just don't want to get involved in because, like, seriously, do you know some people can pop up chai because now they think kuna ka difference that has happened between a group of people. So chai ina pop up. When there are differences that are happening between individuals, chai is in a pop up.
Chai gani?
Unaelewa? And in that process, so people think that people wame By the way, I wanted to ask you guys something. Mumewahi kuuliza pale kesi ya ule pastor ilifika? Have you guys ever asked about it?
Yeah, so she's Choko, Choko, Choko.
Ule mwenye alivunjiwa madirisha.
Normally ukimshinda ana spin a conspiracy
Hiyo si ilienda tu.
Aliwahi Jacqueline aliwahi Exactly.
theory. Now she's spinning a conspiracy theory. Meaning tumemshinda!
Because next
You need to ask her because
Meaning tumemshinda! She's now spinning a conspiracy theory.
hebu muulizeni.
Hii ndo inaitwaga vita ya Israel na Iran.
That is what she does. Ukimshinda kwa argument, she has to bring a conspiracy theory. You understand? That is exactly how she does.
Hii ndo inaitwa
Anyone who has studied her knows her ways. Guys, we won this war. We won it.
Jana pesa ilitembea.
Oh my God.
hii ndo inaitwaga vita ya Iran na Israel. Israel anaanza na vichache,
Ehe.
Hao
Iran inatoa nini
Iran
si hata
zake.
inamaliza.
hamjawahi kuwaona, mbona hamjawahi kuja kuambia update ya kesi?
Hapo sasa. We are not giving you the updates, Kapunye.
Guys, unajua hapa kuna watu wanaingilianga hizi stories za issues na haki because ya doa, hakuna kitu ingine.
Yeye mgapi ameshapeleka watu akaletea watu? Nani ameshawahi muuliza kesi ya
Tell us update
Exactly.
kina Frida? Nani ameshawahi muuliza?
Alafu we are telling her as who?
Hey, kweli nyani
ya kesi ya Sabini.
Exactly.
Mimi nimeshamalizana na
anikundule.
Hey, yeah, diversionary tactics.
Jacqueline, akipenda aboeke mpaka kesho. I'm done with her unless she brings anything I need to think about or talk about.
That's what she's doing. I'm not bringing anything, Kapunye. I don't need to bring anything about you.
Don't bring anything.
And every day I've said there are two women on this platform.
Mi sina time yako. Ah.
I'll be
Tuko na temi ya ninio hiyo ukuta ya nini ya Galileo ama inaitwa ukuta ya gani?
We are the wall of Jericho.
If you open a live, I will not go
We are focusing on the wall of Jericho.
We are at the wall of
Ama we are focusing on Kapunye.
not with you.
Yeah, to focus kwa wall of Jericho ama to focus on Kapunye.
You noticed I've been giving you blackouts. Like I completely ignore you.
Hapa sisi tunakunywa tu chai.
I don't
Tumpatie time, si turudi kwa wall, tumwache sasa na hizo diversion zake, vitu zenye hazieleweki.
Wacha turudi kwa wall.
And I also came to
Wadau, wacha turudi kwa
Tuendeni
debunk the
wall.
kwa wall wadau. Guy, tunabaki hapa hivi tunamsikia tunampatia time why?
Guys, hi, wacha sasa.
Ah, tafadhali una waste soda yako.
Wacha nimwandikie kitu moja na hiyo pseudo ya Georgina, alafu I block.
Pende takataka hii. Love yourself. Don't come with a pseudo na unaandika ujinga. Unajua hapa ni blocking zone.
Ah, ah, wacha hiyo pseudo yangu ni private, hata ipata, wacha nimwache.
Sisi hatutaki we don't want to be the number one East African on platform. No.
Tusimpatie time tutoke hivyo tuende kwa wall of Jericho.
Wacha niache hiyo pseudo yangu, bado nitatumia.
Ai.
Sawa. So anyway guys, let's go back to the wall of Jericho. That was very nice tea. Hiyo chai ilikuwa ina slap. Ilikuwa ina slap. Guys, hii ndio boma yangu guys. Hii ndio boma yangu as you guys can see. But kuna wall of Jericho yenye ilimalizwa leo. Ndio Choko anasema wacha ni wa show mbio mbio. The wall of Jericho. Sasa ilikuwa plastered. Haionekani Choko.
Vizuri, sijui unatumia iPhone 17.
This is iPhone 15. Yeah.
Yeah, inaonekana very smart.
So the wall was completed today, guys. The wall was finally plastered beautifully and it's complete. The wall of Jericho, as Choko said. Maybe na focus na developing myself. Sina time na za ujinga. This is my home. Look how fabulous it looks. Hii ni boma yangu. And I've spent in the last month almost 1M renovating this home. Almost. Ndio karibu sana kufika 1 million. Renovating my home. Maybe sina time. I don't have time for stupidity. Right now I'm thinking in terms of where I'm getting my next million. Natoa the next million wapi? Niingize kwa project yangu ingine. That's all I'm thinking about. You know, how I'm making my money, how I'm developing myself. Now my home is secure. Sasa hata nikianza siasa, niko secure. Nakimbizana na kina nani Wanga, lakini I'm in my safe, beautiful home, you know? Mimi nilikuwa na time ya kuaddress Punye.
Hello Shori, thank you Mwajuma.
Yuri, hi darling. Hello. And the servants' quarter is coming along beautifully.
Savan kota zetu pia ndo ile pale imebakia ile ya kichwa inaitwaje?
Imebaki tu, unaona wameshaweka chuma ya juu. Linton, watamwaga linton, alafu sasa wafanye roofing, you know.
Imagine.
Yeah, everything is perfect. I'm just focusing on me, guys.
Alafu mnataka kutuletea screenshots na messages za 1900.
Ati screen. Oh, mimi Lady J nikwame kwa vitu vya 1900.
Alafu instead ikunini yeye ndo tena anajiuza hapo ndani.
Yeah. Yeah.
Ya jamani, hatari jamani, hatari.
Amejianika kama mjinga and I loved it.
Ah,
Tena hiyo chai ilikuwa Aona hiyo?
ndiyo hii ya mwisho unaona ameshindwa kuteremka chini kwa sababu anajua.
Haya guys, the front door, the front door.
Wow, the door.
Kumbuke tuli change nini milango zote za nje tukaziweka chuma sherakai.
Wow.
The front door now ni chuma. Okay. And of course we've got the veranda. People loved this little veranda. Watu walikuwa Lady, I love that cute little veranda. Yes. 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 The works of my hands. The works of my hands, guys. Huh? So mimi I'm happy, guys. Sina time na ujinga, I swear. I'm above ujinga. Instead of sasa kwa dress Kapunye, si nikuja nifanye tap tap wadau. Jamani. Instead of kwa dress Punyi.
Alafu tunasikiza vitu zenye zinamrudia yeye, hatari. Lakini before uanze tap tap tap, usalimie Kotrida.
Imagine. Huh? Ah, Kotrida, my darling.
Poa, poa sana Kotrida, hali ndo sisi hapa hivi. We Kotrida, wait a minute. Wenye umeposti mwanao? Congratulations. Wow.
Thank you.
Kotrida, nice to see you, darling. Nice to see you.
Thank you. That's why hata Lady Jack nikakwambia hebu nitakuja, lakini mimi nipo, nisiko mbali, niko ila nikasema tu nita surprise, sijamwambia mtu.
Yeah.
Na umetu surprise.
I'm so happy.
Yeah.
Yeah.
Queen, mwambie congratulations.
So guys, so that is our home. Thank you so much, Nimo. Nimeona ma congratulations mingi. Boma yetu inakaa poa. This is my city house and for the first time mimi sasa niko confident hata mgeni naweza kuwa nayo. Kitambo nilikuwa nimeogopa, lakini saa hizi niko confident. Niko confident.
Nani?
Home inakaa poa.
Queen, umeambia Kotrida kweli congratulations.
Even the rooms inside the house, all the rooms are just perfect.
Aki LJ ni kama ajui.
The walls are good, the ceiling good, the roof perfect.
Queen, Queen,
Everything about this house is just so good. Yeah, I've spent so much money to bring it here, and I'm proud of the work that I've done.
Queen. Yai, asikii.
So, yeah.
Oh,
Anasikia kweli LJ?
Pardon?
Umeambia Kotrida hongera.
Hongera, Goja, you guys are telling Kotrida hongera. Kotrida, ebu ongea, amesema nini? Guys, Kotrida.
Guy, ako na mtoto.
Nilikuwa off. Choko. Choko, Kotrida amesema nini?
Ako na mtoto.
Choko, Kotrida amesema nini? Sisikii chochote.
hey, network yake iko shida.
Ako na mtoto, amejifungua. Amejifungua.
Guys, can you hear me?
Oh. Yeah, tunakusikia Lady Jacqueline, ni wewe tu.
Ala. Aya, umesema
Queen, rudi mali ulikuwa before please.
Oh, Kotrida gave birth.
Rudi mali ulikuwa before.
Aya, nimerudi, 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 niko hapa.
Yeah.
Mmesema Kotrida ako na mtoto mdogo.
Yeah, nimeposti leo.
Umepost mtoto mdogo, umezaa.
Yeah, ndio maana niko kimya sana, sikuwa poa. But I thank God niko salama, nimejifungua, nina mtoto mdogo miezi 2 sasa.
Congratulations, Kotrida.
Yeah. Sijatoka kwa Lady Jack, ni just nilijipa pause kidogo.
Oh, Kotrida, congrats, darling.
Thank you.
Congrats.
Thank you, thank you.
Wow.
Nimepost guys, nendeni pale mkalike, mka comment.
Guys, hebu mlike hiyo nini yake. Oh, congrats, darling. Congrats. Niko proud of you.
Thank you, Mariam.
Congrats.
That's why ukaniona niko kimya, sio kimya tu, ilikopo ni hivyo, nikasema tu nita surprise. Sasa Chokoo naye ni mbea mfukunyuko, ananiambia yule mtoto kumbe umeshaona Chokoo.
Yeah. Hivyo na official Jojo ako na picha yangu.
Nimeona, niliona hata nilikuwa nataka kukujia DM nikuulize, huu mtoto wa nani? At 2 months.
Ni newborn, yani 2 months sasa.
Mabruk, mabruk dadangu, mabruk.
Thank you, mama.
Mabruk, Mabruk ni kusema nini, Choko?
Baby boy, congratulations.
Congratulations.
Baby boy, you got a boy.
Yeah, I have a girl now, I have a boy.
Now you have a boy. Congrats, dear. Congrats.
Plans and finish.
That is so good. Congrats.
Section, thank you much. We are together, we are still together. Thank you guys.
No, we love you, Kotrida. I'm so happy you are here. Na ukuje kila siku. Tumekumiss too much.
Yeah.
Yeah, Ella, thank you. At least naelewa sasa ki Arabic.
Mabruk.
Yeah, thank you. Mabruk. Anyway, my darlings, aki nawapenda. I've had so much fun, Choko. Si tu nini tufanyaje? Tufanyaje? Tuendelee ama tusiendelee?
Si unarudi? Mi nateremka saizi, narudi baadaye.
Yeah.
Yeah.
Sawa, teremkeni nicheze hata match moja mbili. Sawa.
Okay, Daddy J.
Alafu sasa ndio nifunge live. Asanteni sana wadau. Aki, I'm so happy. I've really enjoyed. Yaani hiyo chai imenibamba. Mimi hiyo chai ya Kapunye imenibamba sana. I was you know when I was, watu walikuja kwa live yangu nikiwa live, akasema, "Lady J, oh, screenshots zako zinaonyeshwa sijui nini." Nikasema, "Ha, screenshots gani?" Hala, unajua sikuwa nimekuja TikTok. So I had not come to TikTok at all. Sarah, Sarah, ni kuja. Okay, so this year hiyo, let me drop you kidogo. Nifanye tap tap hata three matches only. And then ciao, my darling.
Okay, Daddy J. Ciao. Next time I will call.
Na, thank you so much, guys.
Okay.
Wacha ni tap three matches kama tatu ama tano.
Okay.
Alafu ni end live, I come back later to tap tap. Jana usiku nilishindwa kuja tap tap. Rafiki yangu Esther Bobo, thank you for coming, dear. Thank you, Bobo. Niletee sweta yangu. Kuna nini hiyo ya pink. So jana usiku rafiki yangu mwingine akanipigia simu, wadau, ile masaa za tap tap, masaa za Mwajuma, kina Mwajuma kunifungulia speed challenge, akanipigia simu, ni rafiki yangu ako huko majuu. Unajua sisi nini, tuko kwangu mtu wangu, so sisi ni wale wa Kenya, unaona. Sasa rafiki yako anakupigia simu kutoka ng'ambo, you'll just have to whatever, you'll just have to talk to them on the phone. Sasa tukapiga umbea zetu tukamaliza. By the time tunamaliza, siwezi kuja tap tap tena, ilikuwa after midnight. Nikasema, ai, leo sasa hiyo pesa ya leo imeninini, lakini hakuna shida. Yeah, hakuna shida. So that's basically why I didn't come back last night. Yeah, so that's what happened. Okay, guys, so let me very quickly, ngojeni kidogo. Yawa. Stima inawaka. Very nice. Aya. So guys, wacheni nifanye tap tap kidogo tu. Let me flip the camera. I see who is live. Nini? Tuingie naye tap tap kidogo tu, si sana. Yeah, mnitapia wadau. Bora tu mnanitapia. Yeah, so guys, niko hapa, niko hapa. I'm just putting on my jumper because niko na ile dera yangu mzee. Okay. Fence ilisha. Fence imeisha. Venye tu saizi wanafanya wanaiplaster. So nje washa plaster inakapoa. Unaona? Sasa una plaster sasa ndani, wataanza ndani kesho. Mnaelewa? So that is basically what's going on. So oh, hawa watu wetu hawajaingia. Guys, watu wa tap tap hawajaingia. Hawajaingia kina Mali Safi hawajaingia. Visho Benta hapana, hao sio watu wa tap tap. Amal Sonko sasa kona chai wenye akona watu 300 sasa nakanyaga mtu. Air Force One, S mama yao, sitaki stress. Guys, watu wa tap tap wako hawako saizi. Okay, so hawako saizi. Malisafi yuko live, ako na watu. Hebu angalieni kama ako na watu, mwambieni anini. Hebu niende kwa live yake. Malisafi, ningecheza na Malisafi matches tatu ama tano. Okay, I'll be so happy. Let me look for him.
Cause hii tap tap ndio wanga na nini nafanya nayo our feeding program ake. Hii wanga nanishikilia kiasi. One minute guys, one minute. Hebu acha nimtafute mali safi. Retry. Oh, ndio huyo. Hakuna watu. Hapana, ako hosted, hayuko live. Ako hosted. Ako kwa live ya mtu, Monica Judith. Ah, ako kwa live ya mtu. Na hii live ya, hii account yake inakaa backup. Wacha niende na backup. Ana Benta. Wacha nimtafute Ana Benta. Haki Ana Benta namhurumia haki guys. Haki anamhurumia huyo msichana guy. So sad.
Kama
Oh, anafanya nini? Anafanya tap tap. Oh, Ana anafanya tap tap. Ah, wacha nimwambie Mali Safi tumjoin Ana.
You can only beat me when
Sawa, let me go to Mali Safi and tell him I drop hapo tutafute do. Hey. One minute guys, one minute. One minute. Let me go with the backup. Nimwambie a drop. It's a bit not nice, but saa zingine inabidi. Yeah. Ana yuko na mtu. Yuko na mtu ana tap tap na mtu. So if we join him, we have to join him with
Nyumba ya kupendwa raha na nyumba ya beauty ni.
Guys, nimepata penge, nime nini? Nimeenda huko kwa TikTok nikapata mtu anani zoom.
Adier.
Aya, ndio huyo.
Siwinya kwa daya, asedwanyo pien, olundu mero.
Aya, request.
Olundo Meru.
Aya.
Ndo nini hizo?
Ngoja, ngoja guys. Ngoja.
Amejua. Adwanyo min, ingeka adwanyo min.
Ngoja, ngoja guys.
Aya, hebu niambie.
Ndio huyo amenipandisha. Sasa mrembo, sasa Monica.
Poa.
You look very beautiful. Are you Malisafi's new wife?
Tufiakwa, God forbid. Tufiakwa.
Huyu ni my baby anajifanya hapa na anajipenda kiki.
Wewe koma wewe.
Hello.
Tunakemea Malisa, kuna pepo la ngono
Anaitufyakwa.
Nitakupigia kidogo kidogo, nitakupigia kidogo.
wewe. Tunakemea katika jina la Yesu.
Okay.
Wewe mimi naweza ngoja nikwambie, naweza kupea munyani.
Aki nimemuuliza kama yeye ni bibi, akasema tufekwa.
Naweza kupea munyani. Umejua vile katoto inatekenya.
Hmm?
Wewe Monica, naweza kupea munyandusi.
Anyway, Mali safi, mali safi. Ehe.
Umejua vile katoto inatekenya mtu, itakutekenya mpaka uume na
Wewe una pepo la ngono kai. Wewe kuna pepo la ngono wewe.
eh,
Mali safi nani Monica? Monica kemea, kemea kabisa, kemea.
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 Tunakemea pepo la ngono mali safi hapo, urudi kanisani.
mimi naweza kufanyia ngono.
Urudi kanisani mali safi utairiwe wewe, achana na hayo mambo ya ngono wewe.
Hapa sasa.
Mimi nimekatwa.
Wewe hujatairiwa mali safi, hujatairiwa.
Nani amekuambia?
Ona vile una kila kitu ni nitakudinya nitakudinya, una pepo la ngono mali safi.
Ah, Mali safi, wacha nikuongelesha kidogo kabla sija drop.
Una pepo ni wewe.
Tunafanya tap tap saa ngapi?
Aki nini? You know, mimi nataka kucharasa Diana Rose, nitakuja.
Ha.
Nataka kumfungulia live. Diana Rose was talking about my sick sister, which I didn't like it.
Aha. Aha.
Sijai kuja kwake kumuomba mchango. My sister has been sick for one year.
I'm sorry.
I never come here on TikTok kuomba mchango. Huyu kapunye na hiyo nini, na hiyo mwili yake ya takataka.
Akaanza ku
Mimi sikukuja, nilikuwa na umejua mimi bado niko home, niko na sister yangu hospitali which afaa apewe ni apewe apeleke Eldoret.
yeah.
My sister has been sick for one year right now. Akona cancer stage 2A, cancer ya cervical.
Yeah. Aha.
So hawezi fanyiwa chochote mpaka lungs nini zake haifanyi kazi. So lazima aende aweke kwa tube. Alafu Diana Rose nilisikia jana ananiongelea. Diana Rose takuchamba. Diana Rose ndio yule ananitafuta.
Kapo.
Tumuoe.
Diana Rose nitakucharasa. Mimi sitakuja hapa kukuomba msaada.
Safi, muoe. Muoe na.
Nilikuwa nataka tu tap tap kidogo lakini sasa uko vitani. Kwa hivyo nilikuwa nataka nikukanyage.
Nakuja.
Nikukanyage.
Unaingia saa ngapi?
Niko saizi nilikuwa nataka ufungue nikukanyage matches tano pekee alafu ni relax, nirudi baadaye.
Haya, sawa, wacha naingia kidogo tu.
Like Ingia, ingia. Haya, Monica, nice to meet you, darling.
To meet you too.
You're very beautiful, lakini kemea hao wanaume wa TikTok wakemee kabisa.
Safi, nataka umuoe Diana Rose na kuja kwa harusi yako.
Monica, kumbe mjua huyu alikojoa paka.
Ati huyu alikojolea paka.
Mali safi muoe Diana Rose kwa
Mali safi, niliona choo yenyu, hebu fungua.
Monica, umejua huyu alikojolea paka.
Tunataka kuongea juu ya choo, hebu fungua. Tuliona choo. Hey, mali safi. Mali safi.
Kwani mimi nakunya huko, mimi nakunya Nairobi.
Guy.
Mbona nichenjeke choo ya mawe na mimi nakunya Nairobi?
Tunataka kuanalyze choo. We want to analyze the toilet. Cannot. Hey. Hey, haya, haya, fungua alafu niambie.
Ah,
Haya.
bye bye.
Haya, bye bye.
Bye. I love you.
Oh my God. Hey. Aworo. Kwa msitu uliona choo? Mpaka choo sijui mlango imepakwa rangi sijui ngapi. Nikasema hii ndio choo yake. Mali safi should not be allowed on TikTok. Mpaka ajenge choo. Anajenga choo kwanza ndio anakubaliwa TikTok. Yeah, so that is it, guys. So anyway, I think I will end the live. Niende nijitayarishe vizuri for tap tap. At least nimeshamwambia. Nikuje nirudi nimkanyage wadau. If you're here and you support me in any way, tafadhali kujanga unisupport. Thank you, Roland. Thank you so much. Ukujange unisupport kwa oh, ngoja ndio MC Xtian ndio huyo. Acha nimuinvite Xtian. MC Xtian. Ah, ndio huyo ako na ni kama ako busy. Nimempata. Guys, Punyi kwanza. Wacha acharaze Punyi kwanza. Na nitamwacha acharaze Punyi. Akishamaliza tutafanya tap tap. Atuko na mtu Lady J. Babe love, comma. Comma. Guys, I love you so much. Wacheni niende, I'll be back. Nitarudi. But I've loved tonight. It's been so much fun. Nilikuwa nakunywa tu chai pole pole, nakunywa chai yangu. Ah, guys, chai yako ikiwa hivyo, yani hakuna hata any skeleton in the closet. Indeed, hiyo ndio chai poa. Hiyo ndio chai poa. So, Punyi, thank you for confirming to TikTokers that indeed you stole my 32,000. Thank you for clarifying that it was not 40, it was 32. You stole that. And also for clarifying to TikTokers that I indeed sent you money in New York City. Yenye niliomba, nikaomba, nika plead ili nirudishiwe. Thank you, guys. And thank you for bringing my baby daddy to TikTok. He's a good looking guy. Hana shida na sura. Yeah, in fact, uanga ujamaa mwenyewe wanga yani mweupe. Mimi venye nilizaa mtoto wangu wa kwanza, watu walikuwa wanaangalia mtoto wanashangaa because I'm dark brown. Yeah, mimi thank God mimi sio. And I'm sorry to say this, but thank God I don't look like you, Punyi. Thank Jesus. Thank you, Jesus. The God of beauty, thank you. I don't look like Punyi. I'm not the most beautiful, but I don't look like Punyi. Thank you. So anyway, when I had a child with that man, the first child, nilikuanga na nini? Nilikuanga na panda magari. Nikipanda gari, unajua those days bado tunatumia public transport. Hata saizi natumia public transport, but not as much. Napanda gari, watu wanashangaa, ha, huyu ni mtoto wako? Hey, ni mrembo, ni mcute. Mtoto hata saizi ukimwona mtoto anakaa pointy. Unaona venye nani Nyako Wanga anasema my children are Europeans. Ha? Mimi nilipata European na Mwafrika. I also got a European. Lakini nilipata na Mjaluo. So wewe kaa hapo na hiyo sura yako kama nini. Let us just whatever. Chai ya leo ilikuwa tamu. Thank you for bringing even the ex. You did good. What you should have brought again should have been the recording yenye uliongea na ex. Ulisema you spoke to the ex. You spoke to the ex, ukamrecord, utaleta TikTok. This was the day you should have brought that recording.
The tea was teaing. The tea was very sweet. I loved my tea today. It was like mwah, the best tea. Shinya uyama. Aswa siku moja siwe Shinya uyama si akuje tu aniambie hii story yako ni wayawa. Shinya uyama si one day unihurumie tu kuja uniletee chai. Yawa Shinya uyama yawa chieng' moro nena huruma yawa. You just bring me tea. Okari. Okari, Okari, I was showing, I'm going to end my live now, but I was showing around the project that I'm doing. I have no time to waste on addressing women on TikTok. I have no time for that. You know, there are things I can do with women, and therefore I should not be addressing them. I have no time for that. So, yeah. So I decided, she was like, oh, fungua live ni address. And what? I'm focusing on my project, sweetie. But anyway, guys, thank you so much. It's been really nice. And Okari, if you're still there, are you there? Okari, are you there? Ebu ngoja ngoja guys. Ebu nione. Posh, thank you. Ebu nione kama Okari bado yuko. Ebu tuone. Shori, ebu tuone kama Okari bado. Guys, Shori Queen yuko hapa. Shori Queen wanga na coins kidogo. Guys, Shori Queen wanga na coins kidogo. Huyo ni gifter wangu guys. Hebu acha nijaribu.
Tumia guest Queen. Hey! Queen leo uko na
Hi Gigi.
Hi.
How are you? Oh my dear, my phone is going off. How are you, Gigi?
I'm good, Queen. How are you?
I'm good. Are you selling? Uko busy unauza?
No, I'm not selling. Niko kwa nyumba.
Oh, uko tu kwa nyumba una relax?
Yeah, ndio nimetoka tu kuletewa new fashion, so nazipanga panga tu hivyo. Yeah.
Mimi pia niko hapa kwa boma yangu na chill. Unaona, I'm just in my home. I'm just chilling.
No.
Yes, I'm just chilling in my home. Yes, thank you.
Una find aje Africa? Do you like it?
I love it, Gigi Dollar. I love Kenya. What's not to love? Allah. Gigi, what's not to love? Have you seen my lights, Gigi? Have you seen my lights? Have you?
Yeah, I've seen. You know, ile time nilikuwa tuna
You have seen the lights on the wall, the lights on the wall, on the wall, outside wall, perimeter wall. Umeona?
right now there.
Yes.
Yeah, I'm seeing the light. I can see the changing because you're doing amazing job. Where like ukiangalia last year and this year, you're doing amazing.
Go. Oh. So unaniambia ng'ambo penye hata hizi lights huwezi, hata watu hawana wall. Ng'ambo hata
Ah,
Oh my God. Ng'ambo watu hata hawana wall. Ati mtu amejenga nyumba boma yake akaweka gate poa, akaweka wall, hakuna. Gigi. Mimi Africa is the best, sweetie.
thank you. Let me yes.
Africa is the best.
I know you are doing amazing job, and that's why I'm very proud of you.
Tina, yes. Thank you, Gigi.
You're doing good. Thank you, Hannah.
Thank you, Gigi. Thank you so much. So all the best in your selling. I know you don't do tap tap. I'm waiting for Malisafi to open. We do tap.
Aya, kabla ungoje mali safi, situmngojee hapa ukinipigia story.
Si Malisafi ndio huyo ashafungua.
Kadoti.
Eh, ashafungua.
Kadoti amefungua.
Ndio huyo ashafika.
Eh, huyo ni bwana yangu.
Malisafi.
Okay, baby.
Yes.
We, Lady Jacqueline.
I think you are calling Malisafi baby.
Lady Jacqueline
Kwani
na nani na Gigidola. Mwambieni Kapunye anikome.
eh.
Okay. Uh-huh.
Umwambie Kapunye anikome na anikome.
Kabisa. Uh-huh.
Mwambieni Kapunye awache kuongea about my sick sister. I can't come here.
That is so wrong.
Mimi kama mkisiwezi fanya ku fake something on this app. Lady Jacqueline, since nikae kwa hii app.
Yeah.
Isaona nikikuja hapa nikifake vitu.
Hatujawahi kukuchangia. Hapana.
Why Diana Rose talking about my sick sister?
Hatujawahi kuja ati. That is so good, bad.
Na hukuomba msaada na hata hujaongea.
So bad.
Na si kama msana, why does she talk about my sick sister? My sister have been sick for 1 year. I can't come here to fake things. Diana Rose.
Nilikuomba msaada.
Unaona problem ya huyo mama inakuanga hivyo. Wakati mtu ako down ndiye anamtafuta maneno.
Akukome kabisa.
So why Diana Rose talking about my sick sister? Na sijamkuja kumwomba msaada. Kwa sababu nikimwomba msaada hawezi toa. Why does he talk about my sick sister?
Ala,
Where Gigi Dola tumekaa kwa hii app. Isa kuja hapa ni fake things. Mimi mali safi.
Hapana.
hujawahi.
How do I fake things mimi? So what Diana Rose was talking about me?
Hujawahi.
When Diana Rose sometimes Diana Rose don't know what people going through.
Okay. Ajuangi kenye watu wanapitia.
Yeah, this woman ni mchawi.
Mkubwa.
Huyu Diana Rose mimi nitamtafuta.
Tuliwaambia mkuamini. Haya.
Huyu Diana Rose mimi nitamtafuta nimfanyise nifanye naye ngono. Diana Rose nitakupea ngono. Nitakupea ngono. Diana Rose.
Ni mchawi mkubwa Misty. But mali safi. Unajua right now you need to focus about your sister, wachana na huyo mama. Huyo mama anatafutanga mtu wakati uko chini.
Why does he talk about my sister? My sister. Let me tell you, my sister ako Boston Hospital. Mnataka kwenda kuchunguza, aenda achunguze. My sister is there.
Problem solved. Guys, problem solved.
Yeah, my sister is there struggling na maisha yake.
Tumepata volunteer.
Why is Diana Rose talking nonsense about my sister?
Imagine.
Kapunye, Kapunye ni kukupata nitakupea ngono. Kapunye. Nitakupea ngono. Hiyo siku nitakumesia manini madawa ya mnyandusi. Nitakupea mnyandusi unikome. Sijakuja kwako nikutaka msaada. Hakuna siku za fake. Mimi siwezi fake sister. Mimi wacha nikwambie kama what I can't play with. Kufake familia yangu to go through something. My sister has been sick for one year. Sijai kuja kuomba Kapunye kitu. Kapunye. Kapunye nitakupea ngono. Diana Rose. Nitakudinya. Mimi usinichezee.
Na sasa hivi you are right, akukome, awachane na dada yako, hujamuomba msaada.
Why are you talking about my so long as me I'm not faking anything. My sister is in Boston Hospital. Go and ask. Amekaa hapa for two.
Ako wapi?
Wait, umeja piga don.
Ako wapi mali safi?
Hapo mbele yake hata mimi naweza kubeba kesho twende tu kesho naenda hata huko.
Ako hospitali gani?
Good morning. Boston Hospital.
In Kisii?
Yeah.
Ai, pole sana, pole.
And then Diana Rose.
Alafu anasema ati una feki, we ni mwizi.
Kai. Aki Dana kuna shida gani?
Hello.
Ndio hiyo anapigiwa simu.
Diana si mtu mzuri.
Eh.
Ha? Si walikuwa friends ama?
Ongea wapi?
Absolutely. Unakumbuka wenye walikuwa friends?
Eh?
Huyo ndiye alikuwanga fighter wake mkuu. But tulijua ya kwamba,
Tunampeleka nini?
Na wewe
eventually hata yeye
Tunampeleka hiyo.
Queen, wewe na wewe Queen kuna
kitamramba.
Yeah.
Tulijua.
Mmoja, the problem is anasema Bulzani.
Kama kimemramba.
Yeah. The problem is my sister hawezi answer na chemo because lang nini saka ifanyika. Nyarogno iluongo nang'o?
Nyarogno.
Nyarogno iluongo nang'o?
Kidney ama? Kidneys.
Nyarogno hii ya kunini?
Kidney.
Kidney, so nini kidney zake haifanyi kazi, so they have to go take to, hawezi fanya chemo mpaka apelekwe nini, awekwe, how do we call it? Awekwe some pipe kwa kidney.
Oh my God.
Yeah, ndio chemo. Alafu Diana Rose
Ay, that is sad, man.
ananiongelelea mimi, sister yangu nime struggle now for one, imagine one year.
This is...
I can't come. Umejua mimi nikikuja niongee hapa mimi kitu imenilemea. Eh?
Yes, naomba mnifollow.
Na mbona watu wanasema aliongelelea sister yangu?
Hey, pole sana, pole.
Eh.
Mtu anamwambia hakuongea.
Oh, sawa. Haya.
But Malisafi, you are one of the talkers.
Mtu Ni nani huyu amemcalm down?
Wacha niambie Lady J, let me tell Malisafi something. Malisafi, wewe wako unasaidia watu.
Yeah.
Wacha nikuambie. Kwa platform yako unapata watu wanasaidia watu. Malisafi, ukikuja unataka msaada ya ndugu yako, mimi Gigidola siwezi kataa kukusaidia.
Huyo ni dadake.
Kuna watu wengi watakusaidia.
Guys, jana juzi umejua jana nilikuwa hospital, nilienda live. Guys, mimi on my dream sikuwa nataka kuonyesha sister yangu live. Na guys, sometimes inafika mahali haki ya moja hata kama nini you will need support. You can't do something alone.
You will, yeah.
Yes.
With cancer lazima utahitaji msaada.
So this is what got, guys, this is what happened to my sister.
With cancer lazima utahitaji.
My sister nini zake haifanyi kazi. Alipatikana na cancer stage 2A. Hawezi anza chemo because nyarogno zake, kidney zake haifanyi kazi.
Kidney failure, okay.
Yeah, so alianza na hapa nini? Watu, okay, my sister alianza, hatukujua nini fanya. Mwili yake nini yake, how do you call? Hapa ilikuwa inatoa maji. Mjua ile nini? Ile how do you call it? Sijui niite private part. Ilikuwa inatoa maji.
Okay.
So we didn't know ni nini, alikuwa anatoa maji na inauma. So ilikuwa inapima. So mimi wakati nilikuja home nilipeleka hospitali kuchukua sample. Sasa ni kama at 8 a month ago kupewa kuchukua sample. So alipatikana kwa cancer stage 2A.
Yeah. Yeah, cervical
Nimejaribu, nikajaribu. So sasa hii haiwezi anza chemo because nini saka isifanyi kazi, lazima iwekwe kwa mpira ndio hiyo maji stop, because hiyo kidney lazima afanye dialysis.
Mhm.
Umeona?
Yeah, dialysis, yeah.
Dialysis alifanyiwa Molongo. Dialysis alikuwa anafanyiwa sister yangu sasa hii hapa referral Homa Bay alikaa for 2 months. Alafu sasa hii Kisii mmoja sister yangu ako how long sasa hii? 3 weeks akiwa Kisii.
Ai, surely.
Hapo Bosongo Hospital. So mimi nikisema kukuja kusema sijawahi kuja hapa this is 8 months.
Yeah, cervix, cervical.
Sijawahi kuja hapa kuomba help.
Mhm.
So my sister, by the way, sasa hivi tunaambiwa tu aende apeleke hizo ma plastic, sijui nini hizo ma pipe. Is my real sister. Huyu unasikia ananitaka Wood na Pondi. Huyu ndiye Pondi.
Huyo ndiye Apondi guy.
Yeah, this is my real sister, ni mkubwa yangu. So guys, mimi nimestruggle na yeye, so mimi nikisema about something mundu, mbona Dara anakuja kunicharaza? Mimi mbona ni fake something hapa kwa hii app? I can't fake anything.
You cannot, yeah.
Na sijatisha help. Sikujatisha help, nitapata tu. Umeona? Yeah, well, mimi I know when I need help, the people will support. But for now, sijaitisha help.
Of course.
Yeah.
But sasa wanaanza unajua kenye mimi nafikiria Diana Rose anataka kukuchimba chimba. Unajua watu wale wanangojanga mtu wako kwa kama ako chini.
I want to tell Diana Rose, mimi I can't come here to fake the sickness of my sister.
Nafikiri anakusikiza.
If Lady Jacqueline, if you want to be my sister is sick, hata wewe ukiona hivi utaona, uta think things is serious.
Nimeona fununu ya kwamba na
I can even take you tomorrow. Kinye tomorrow nini?
Mali Safi muaddress saizi.
Hapana tuwafanye referral to Eldoret.
Nimemwona anakusikiza. Anakusikiza Mali Safi. Muaddress tu saizi.
Okay. Kuna mwenye anasema hapa Diana Rose akucharaza, akukucharaza, akukucharaza. Comment section they are worse. So our comment section inaonekana wanapelekanga tu vitu vya uongo uongo.
And Diana Rose anasema mimi nasema uongo, my sister is not, guys, my sister is sick and it's really sick.
Believe me, Lady J.
I try my best. I've already used kama my own money nitatumia kama almost more than 300,000.
Good, you know.
Au nitaka nikuletee receipt. Guys, mimi si mtu kuja kuongea hapo pusi.
But Malisafi, listen to me. Malisafi, ukitaka any help utasaidika. Wewe tu unaita Gigidola na timu yake tunakuja, Lady J na timu yake tunakuja, cause we are here to support each other. So unapeanga watu platform, unasaidia watu.
Yeah, mimi how many people I support on this app?
You see, we are here to support each other.
How many?
Mali Safi, we
So call
Yani
are here.
us.
mimi wacha nikwambie, mtu akijifanya kuna mkuki, mnaenda kucharge millions of money.
We are supporting. Hey, bwana.
Mimi ni hata sikukuficha support. I just say my sister is sick. Why do people mention it? Na sijai kuja hapa kusema nataka mchango.
In case you will come here for help, we will help you. Tutakusaidia. Ala.
Malisafi, mimi nimekwambia kitu moja, usijibane. Kama unataka usaidizi there utajua through friend of you. Wewe ita usaidizi, watu watakuja watakusaidia, kwa sababu tuko hapa kusaidiana, na hakuna haja usaidie
Absolutely.
Ana Miriam Mesia.
mtu. Unajua
Huyu nimeona Ana Miriam Mesia. Ana Miriam Mesia.
Aya. Gigi, wewe ufanya nini? Aya, Malisafi ongea.
Wait, Ana Miriam is here. Ana Miriam, sister yangu alianza kugonjeka lini? What, ever check your message, the message yako ya kwanza, it was which month? I struggle with my sister mpaka sasa hii ambaye mahali amefika. Kama singekuwa mimi my sister sasa hii angesaa kufa. Alafu mtu akuja kuongea ujinga. Muniache.
Malisafi, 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 listen, just focus.
Mimi naye tutaenda nayo, mimi msinilete.
Ukitaka mchango ama ukitaka usaidizi yoyote, unajua watu wenye utafikia.
Utapata. You know very well we'll support you.
But hii kama una proof yote, kama Diana Rose hajaongea, unajua watu wa TikTok wanatafutanga tu maneno, wanakutafuta tu.
That is our culture. Gigi Dollar, don't stop simping. Wacha koma.
Mbona kila mtu ananiambia Diana Rose amenichamba, Diana Rose amenichamba, Diana Rose amenichamba.
I'm not simping, but watu wanaongea hapa, Diana Rose hajaongea.
The way it is.
We, hii kitu mmoja waja tangu juzi nimwambia Diana Rose amenichamba.
It is the way it is.
Jana walisema wananisumu. So I don't know why Diana Rose was umoja juzi jana I was not to kupeleka sister yangu live. Nikaambiwa Diana Rose ananisumu.
Ndio maana niona niongelee. So guys, let me declare this. I can't come here to say my sister is sick. My sister akona cancer stage 2A, cancer ya cervical. Na pia kidney yake iko na shida. Sio kidney. Hii kitu na nini mkojo inaitwa aje?
Cervical. Akona utera.
Hapana, kuna kitu iko nini? Yeah, uterus zake haifanyi, not uterus. How do you call it? How ndio kidney au
Lady J. Su tuambie Queen.
What? Sorry, I was talking to someone in my comment section. Kwa amesema nini?
So nini zake hazifanyi, so lazima iwekwe pipe. So maji inatoka kwa pipe.
Bladder.
Yeah.
You know, it's the kidneys. The kidneys, the bladder from the kidney.
Yeah. Ufai kunienda. Yeah.
Yeah.
You know, nimebuy Pampers. Sasa nimebuy Pampers ya sister yangu for 8 months.
Oh, I'm so sorry, man. Imagine
Hawezi
So mali
buying your sister Pampers.
kaa bila Pampers.
That is so sad, guys.
safi, unaona Lady Jacqueline, the same thing yenye mali safi sitaki anasuffer ni mamangu pia alisuffer.
Yeah.
Mamangu alikuwa anavaa Pampers cause makojo ilikuwa inapita. Na
Oh my
Yeah.
Pampers ya watu wakubwa ni expensive.
God.
So kansa imekula nini ya mkojo.
So pia Gigidola hawezi anza chemotherapy, inataka chemo. Hawezi anza chemo, lazima tibiwe hiyo kwanza.
Yeah.
Sasa anafanya dialysis, 2 dialysis in a week.
Yeah.
Umeona? Mpaka damu ilizaa juzi alipeleka damu nini mpaka damu ikaisha, mpaka brother yangu itabidi atafute watu wanaenda kuongeza damu tena, kutoa damu ndio ageze damu. Alafu anyway, mimi watu nimeambia jana, waliniambia jana, umoja by the way, juzi waliniambia Diana Rose ana Kisumu.
Pole, pole Malisafi, pole.
Jana leo pia aliniambia Diana Rose anakuchamba. Anasema sister yako sio mgonjwa. And the same thing nimesikia na Collins. Just wache kuongea vitu juu. Me, I can't come here the fake things.
Yaani Kolo pia amekuaddress, Kolo.
Polo pia alisema hii story and I want to talk it out.
Ndio na tabia mbaya.
Guys, my sister is really sick. Please, mwache kuongelelea hiyo story tafadhali.
Lakini Kolo shida yake wanga nini? Kolo wanga na shida gani?
Polo ni mwenye wazimu, ndio maana simpendangi.
Yeah, she's really sick.
It's like Gigi Dollar, Gigi.
Let us not talk about her.
It's like Kolo amekuja TikTok.
Yeah.
He's so hungry for fame. Mpaka na imagine ya kwamba oh my God, nikanyage huyu, nikanyage huyu, nikanyage huyu.
Yeah.
Huh?
Let me tell you, I want to tell TikTokers and I want to tell watu wanaongelelea about my sister. What mbona watu wananipigia?
Anatakanga views, Nyarawendo.
I want to tell you guys.
Aki ako tu anaenda mbio sana.
Wait, wait. Mimi so for example, watu wananipigia na Rose hajaniongelelea. So this is what I want to say. When I need help, I have a big platform.
Yeah.
Yeah.
When I need help, guys, I have a big platform and I have a very friend, rich friend, they gonna support me.
Amen.
Absolutely. Yeah.
So mimi I was waiting Gigidola because I spent a lot of time. I was waiting wanipay hiyo transfer ndio nikuje naongelesha watu mazee. Mimi sister yangu amepewa transfer and this is the money nataka. Saa hii umoja by Wednesday my sister should be in Eldoret. Kwenda kwa hiyo ni hizo pipe.
The Moi Referral Hospital ndiye anaenda.
Yeah, Eldoret. Yeah, because ni nani ananipigia jamani?
Kuna, no, si Moi Referral, kuna hospitali.
Diana Rose ananipigia na hii namba ya ingine.
Kuna hospitali iko Eldoret.
Oh, Diana Ross anakupigia.
Even my mom she was in
Eh.
Imagine Lady J, even my mom she was in Eldoret. Alitolewa akapelekwa Eldoret, from Eldoret akapelekwa Nairobi. Yeah.
So
But
Aya.
walituchuzia hospitali mbili, wamechuzia either Kenyatta au Eldoret.
So mali safi.
So wanasema Diana Rose ni hello.
Yeah.
Lady J, tucheze one game.
Ah, tucheze one game. Mali safi acha cheze match. Mali safi kuna msichana anaitwa
Mbona watu wanasema unanichamba kila siku? Jana ulikuwa unanisumu nikiwa na sister yangu
Mali safi, accept. Accept. Alafu nikwambie kitu. So Proud Chocolate is someone I've known.
na sijakutusi, nimesema tu eh?
Proud Chocolate nitamwambia. Proud Chocolate ameomba nini namba yake Mali safi.
Guys,
Na watu ndio wananiambia unani address Diana Rose.
Guys, munitapie wadau. Guys, let's tap, tap, tap. Guys, the first gift you send is times 3. Thank you, DCIO.
Eh.
The first gift you send is times 3. The first gift unatuma ni times 3. Ukituma money gun, it will be times 3. Twende nalo, guys. Twende nalo. The rest of us tufanye ku power tap wadau. Yeah? The rest of us will power tap, please.
Haya sawa. Mi watu
Thank you guys. Thank you, Flavi. Thank you, Eco Family. Twende nalo, guys. Twende nalo. Ha, nani yako first?
sawa mama.
Mali safi ashatumiwa sijui 1 point.
Guys, Dana kumbe hakuni address guys.
Wako kwa address.
Si nimekuambia.
Dana hakuni address. Umejua jana, umejua guys, hii story
Nimekuambia.
Yeah.
Kolo alianza.
So juzi pia nikasikia watu wananiambia Diana Rose amesema sister yako sio mgonjwa. Sasa guys, ndio nasanga why do I have to fake?
Diana watch. Diana watch. Diana is watching. Si nimetoka huko penye yuko.
Diana Rose kama huku ni address Paul, lakini watu wananiambia tangu juzi.
Hajamuongelelea.
Kama hakuniongelelea pole, kwa sababu amesema she know nothing about your sister. Waliniambia jana Diana Rose hakuwa ananisumu. Jana nikiwa live, Diana Rose hakuwa ananisumu.
Guys, one Rosa, one Rosa. One Rosa. Malisafi, kuna mtu ameomba M-Pesa yako huku side yangu.
Guys, 10 roses.
So guys, we Lady Jacqueline, I don't want to take advantage of the situation of my sister because that's
Guys, 10 roses.
Yeah.
my real sister in struggle now.
Chocolate, Malisafi hataki do.
Mimi guys, wacha nikwambie guys, mimi nimejaribu.
Nitumie for the kids. Tumia watoto wa shule.
Wait, wait, ngoja. Mimi nimejaribu and I'm waiting transfer, hiyo transfer letter ya Eldoret ndio nikuje niitishe hela.
Guys, times two, times two, guys. Anything you send is times two.
Umesikia? I'm waiting for hiyo transfer ya Eldoret, niende Eldoret ndio niitishe hela.
Anything you send is times two. Oh, send. Thank you. Guys, hebu patieni chocolate, Proud
Umeona?
Okay, mali safi, hakuna shida.
Chocolate namba yangu hapo kwa comment section.
Yeah, so kama ni 8 months
Mimi na
Proud Chocolate, nataka kulisha watoto wetu wa shule, guys.
nimefanya hizo 8 months. I don't want to take advantage of it.
Moderators.
So, nitawaambia tu guys.
That one is a very big name.
Lakini Diana Rose kama huku ni chamba ni pole.
Huko other platforms, YouTube, Facebook.
Guys, let's go, let's go guys, let's go guys.
Yeah? YouTube, Facebook. That is Proud Chocolate.
Anything itakuwa times 2 guys.
It's a very big name huko nje.
Let's go times 2.
Hebu moderators mpatieni namba yetu. Moderators mpatieni namba yetu.
Namba yako. Wewe sasa nataka kutake advantage sasa ya watu wangu.
Hapana, ni rafiki yangu, ni mchana nimemjua for many years, Malisafi, sio stranger. Okay.
Unipe hiyo pesa kesho niweke mafuta kwa sababu naenda Kisii.
Guys, mnitumie times two. Mnitumie times two. Yeah? Mnitumie times two. Malisafi, niko na watoto aki niko na watoto shule guys.
Yaani watu wangu hawezi nitumia hata kitu.
Unajua Malisafi.
Na zile wewe utapo mpaka millions.
Mimi nimepewa milioni mingi lakini zimeenda kwa building. Sasa watoto wanakula kila siku Malisafi. Nihurumie please. Aiyawa. Watoto wanakula daily.
Nasikia hiyo shule yako unalipa school fees.
Ati? Ati shule school fee? Nini? Gigi ni network yake ama yangu?
Ya mali safi.
No, shule zetu hakuna school fee. They are free schools guys. And we don't charge fees. Ni network yake, yake asianguke.
Thank you. Guys, thank you for following me. Thank you for following me.
Aki moderators, kwa nini hampeani namba? Ni kama wanaandika na haionekani. Ai, Proud Chocolate anataka ku guy. Ni network yake.
Ametoka.
Ametoka network. Yeah, okay.
Yeah.
Gigi, let's do another one. Yeah, let's do another one.
Okay, let's go.
Twende nalo guys, twende nalo. Proud Chocolate, if you're still here, it's 0701 900 990.
Unajua
Oh, you're here, thank you. It is 0701 900 990. Na watoto wanalishwanga hapa tu na watu wa TikTok. You know, they are always sending us money. We buy whatever we need.
guys, hata kutapa mwezi tap watu 172.
0701 900 990. Na ukiangalia platform yangu utaona the work. Thank you so much. Finally, thank you. Flavi sasa ndio inaonekana. Ha! Amenitumia pesa. Thank you so much.
Yeah.
Oh, imeingia, nimeona ikiingia hapo 2500. Thank you. Nalo nalo. Thank you so much. Thank you, Proud Chocolate. Thank you. Oh my God. Tunahitaji unga ya uji kesho. And I was thinking, hey, hii unga ya uji, it's very expensive unga ya uji. Kwa sababu you use sorghum, millet, two very expensive ingredients, alafu unatumia nini? Unatumia cassava. So I was like, okay, hii budget ya uji, Mungu kuna venye ata provide. Now God brought you. Thank you so much. And Malisafi, thank you for allowing me to get the blessing. God bless you, Malisafi. Proud Chocolate. Keep shining, darling. Thank you. Thank you so much. Aya, guys, make sure you follow Proud Chocolate. Make sure you follow Proud Chocolate as well. Yeah. Ni celeb kubwa huko nje. Sawa. Aya, so guys, anything you send right now. Oh, we need a Rosa. Mtu atume Rosa wadau. Rosa wadau.
Mi hata sioni speed challenge. Mi watu wangu wanakuanga sijui aje hata wanitapi.
Rosa wadau. Rosa, one Rosa team.
Iko thank you.
One Rosa.
She thank you.
Ama ile ka Fox. Team, Flavi, twende nalo. Thank you. Mwajuma ametoka.
Ina thank you.
Karosa wadau, Karosa.
Tap tap hata tuchape kidogo.
Team, let's work together, team.
Thank you, Shiko.
Team, let's work together. Chocolate barikiwa sana. Thank you guys.
Thank you, Mami.
Thank you Nyasembo.
Thank you, Mami. Thank you, blessed.
Aki team, make sure you thank you team. Twende nalo.
Let's go, guys.
Inaingia. Thank you.
So much, guys. Aya, so anything, Loima, thank you. Thank you, my darling. I don't know if hao watu wetu wenye kina Success, kina Shori Queen, sijui kama wako. I don't know if they're here, like team. Huh? Lily Richards, akisinichezea hata na kamani gani Lily, yawa Lily Richards, yawa. Leo kuna majina kubwa kwa hii live yangu. Kwani mnatoka wapi? Proud Chocolate, Lily Richards.
Guys, let's go, let's go.
Huh? Ah, the who and who of whatever. Those are now my peers. When you're Ah, sasa ndio wanawake level yangu guys, sio kapunye. Oh my God. Guys, times two. Times two, please. Anyone with a money gun. Someone play with a money gun.
Hatujapata speed bado. Ona hiyo ingine next tucheze ingine moja labda tutapata speed challenge.
Someone play with a money gun. Someone play with a money gun. Let's go.
Eh?
Let's go. Money gun. Thank you so much, Galbay. Galbay, thank you, darling. Let's go, team. Let's go. Let's go.
Sasa unajua ni
Anything, anything. Oh, thank you, Galbay. Thank you for the heart, me, sweetie. Thank you. Let's go, team. Let's go, team. Let's go, team. Atasnipiwa wadau. Let's go. Yeah. Tuko na 11 money guns. You can take one utumalizie hapo kwa nini?
I don't
Kwa nini yetu, kwa live goal yetu. So you can give us one of them. There are 11 in total. You can give us one of them. We'll really appreciate. Thank you, team. Thank you so much. Nalo, nalo. Wanaweza snipe. Guys, remember. Gigi, how are you doing with the whatever?
I'm good.
Yeah. Do you know how sweet Tap Tap is?
No, I don't know.
Gigi, make sure you don't do only once. Make sure you come back. Ni tamu. Wanga tuko na umbea kwa tap tap. Saizi venye unaona nafanya tap tap na wewe kidogo and then I get ready with my pink wig. Sawa? And then sasa tunakutana sisi wote ni umbea, ni tamu. Alafu nikikutana na Geoffrey comedian. Geoffrey, wacha nikwambie story. Geoffrey anapigana na siblings wake, unaona, anaona ni kama anawalisha, ikifika month end wanaleta mashida. The other day,
It's me hanging, guys, or Lady J. Network yao haziko sawa. Ni yeye, okay. Okay. Na mimi sahi TikTok yangu ikinifanyia tu hivyo.
Are you there? Gigi, are you there? Oh, ame drop. Network yangu imemdrop. Let me find her. Guys, network yangu imemdrop. It's me. Goja, let me find her. Let me get her back. Ni yeye. Kumbe ni ameni drop. Hebu let me invite her back. Sorry guys, so sorry. So anarudi, anarudi tumwambie hii story yote. So ndio huyu anarudi. So Gigi, are you there? Upo?
Yeah.
So wacha nilikuwa nakwambia ile story ya Geoffrey, yeah? The celebrity, unamjua. So Geoffrey apparently, oh, accept, sorry, thank you. Apparently sasa Geoffrey asha block, sikiza, this is now udaku. Geoffrey ame block babake, ameblock mama, ameblock siblings wote. Unaona? Kwa sababu wako hapo ikifika mwisho wa mwezi kila mtu mbeko, yeah? Mbeko kila mtu. Unaona? Amechoka, Geoffrey amechoka, amechoka. Sasa tukiwa tunacheza match.
Guys, tap, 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 tap.
Guys, anything you send is times two. Guys, anything you send times two.
Tap, tap, guys.
Any of the money gun. Any of the money gun team, let's go. Ati mbuzi zao zilijinyonga. Imagine that. Imagine hizo ni story zenye Ruby Heights. Hizo ni mamake ameleta hiyo story kwa DMs. Wengi mama wengine wanajua mboka. Unawezaje ambia mtoto wako ati mbuzi ilijinyonga? Guys, tangu lini tukasikia mbuzi kijinyonga?
Mbuzi zilijinyonga aje?
Wewe, mamake Geoffrey, koma.
Sijawahi sikia.
So, So alisha venye aligundua ya kwamba mamake kumbe ni Wamboka, alimchapa bonge la block, babake akamtwanga bonge la block, siblings wake wote wakatwangwa block. Sasa kuna huyu cousin. Three goats in total. Alikuwa anawajengea. Nayan bado anajenga hiyo nyumba. Naona ni kama saizi imekwama kidogo. So anyway, wacha guys, nilikuwa napatia Gigi hii chai. Guys, hebu tucheze na nini? Tucheze together. Guys, let's play together, guys. Team, does anyone there have a handout? Yeah? A handout team. Let's play together. We are playing together as a team. Okay? BBI, are you here? Right? Mwajuma, are you here? Our team, are you here? Anyone else belonging to the, yani it's anyone else who supports my matches? Venye juzi mlini support, nilimkanyaga Nyako kumkanyaga. Mnakumbuka team? Mnakumbuka? Nilikanyaga Burukenge kukanyaga. Mnakumbuka hiyo? Yeah? Yeah? Hapo sasa, hapo. So team, just come, let us just, I'm sorry Gigidola yawa. Yaani siku Gigidola, I'm just encouraging my team yawa. What is it? It may not be true, but we need that morale. Unaona? We need that encouragement ya kwamba we can do it. Guys, okay, tunaanza times 3. Sawa. Alinikanyaga kama Burukenge, by the way. Sikumkanyaga. Let me just correct that.
10 roses. Guys, 10 roses. 10 roses, guys.
Guys, we need a Rosa. We need a Rosa, guys. Tunahitaji Rosa.
Thank you, love. From different person, thank you.
Rosa, guys, Rosa. Rosa, Rosa. Tufungue speed challenge team. Camel. Thank you, darling.
Guys, let's go, let's go, let's go.
Tufungue speed challenge.
Thank you, love. Thank you, love.
Guys, lazima tufungue speed challenge.
Thank you, love.
Guys, tufungue speed challenge.
Another person mwitume.
Please, darlings.
Thank you. Rose, Rose, tuma hiyo, Rose, tuma ile maua kubwa ya 10.
Please, darlings. Please, darlings.
Tuma ile kubwa.
Maina kubwa, maua kubwa.
The big flower.
Nalo, nalo. Thank you, Laima.
The big flower. Thank you.
Thank you, darling. Thank you. Thank you. I was a bit worried there.
Wow, that's my team.
Thank you, darling. Thank you. So, Gigi, so huyu cousin wake, as I was saying, guys, anything you send is times 3. Anything you send is times 3.
It's just guys, heart, too many and heart, hiyo too many hand hearts.
If you send one money gun, it will be 1,500 coins. Thank you, darling. Guys, tucheze na hizo mahat me.
Lady, Lady J mpaka lazima
Yeah? Or mahandat. Hizo mahandat wadau. Tucheze mahandat, tucheze na anything. Roses, roses. Team Roses mko wapi leo wadau? Team Roses mpo? Yeah? Mpo Team Roses. Yeah? Team Money Gun mpo. Like I believe there's someone here. Thank you, Sharaka.
100.
Oh, my team, I love you guys. Thank you so much. Thank you so much, guys. Thank you. Oh, that was well played. Thank you, team. Yeah, that is the winning team.
Thank you, Martina.
Yeah. Hey, Google karibu wa nini?
Yeah.
Anyway, never mind. Let me just ignore that. Anyway, so Gigi, sasa huyu mamake moja kwa moja mpaka kwa cousin. Unaona? Mamake akaamua sasa huyu mtoto wangu Gaki ameniblock na bado ninahitaji pesa. Wacha niende kwa cousin. Aya, mamake ameenda kwa cousin. Akaanza sasa kuongea na cousin. Follow our gifters. Nimeona huyo MVP wetu ni Loima. Follow our MVP guys. Follow our gifters guys. Thank you so much team. Well done team.
Thank you all my gifts.
Thank you. Thank you. So the first 30 seconds guys, tuko na times 3. The first gift utatuma hapa itakuwa times 3. Okay? Hata kama ni ile lion, ile lion ndogo itakuwa times 3. Yeah? Hata kama ni lion kubwa yenye iko na mtoi itakuwa times 3. Guys, twende nalo. Times 3. Times 3 guys, twende nalo.
Manager.
Yeah? Mi naona ni kama lion iko karibu kunguruma hapa. One day very soon lion itanguruma. Mtaona tu guys. It's just you trust and obey, yeah? For there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Yeah? I am trusting, I am obeying, I'm doing the right things, I'm helping children, I'm doing charity work, I'm being nice to.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.